Bwana anakujibu siku ya dhiki. Bwana aweze kukujibu siku ya dhiki. Zaburi, ukienda kusoma Zaburi 20 mstari wa kwanza anasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Mstari wa pili anasema, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Bwana akupelekee msaada. Bwana akujibu siku ya dhiki zako. Je, dhiki yako iko wapi? Ni lazima umuombe huyu Bwana hakujibu. Ni lazima umuone huyu Bwana, umuombe na yeye atakujibu. Zaburi 23 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu. Ni lazima tuweze kuwa na kiu ya kuweza kumtumainia huyu Bwana kwenye maisha yetu. Tujue kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu. Tuweze kujua kwamba kama una changamoto yoyote ambayo unapitia, lazima utambue kwamba Bwana ndiye mchungaji wako. Ni lazima uweze kutambua Bwana pekee. Bwana pekee ndiye mchungaji wako. Lakini pia ukienda kusoma Zaburi 27 anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Lakini pia ukienda kusoma mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana milele siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Ni lazima ukae na kutazama uzuri wa Bwana milele katika maisha yako. Ni wakati wa kujichunguza, ni wapi ambapo unaona kabisa Bwana bado hajakutembelea, Bwana bado hajapita katika maisha yako. Ni wakati wewe kusimama sasa kumtegemea huyu Bwana. Ni wakati wewe kusimama sasa, wala usikate tamaa. Bwana ndiye mchungaji wako, Bwana ndiye tegemeo lako, Bwana ndiye kimbilio lako. Usiwe na michanganyo changanyo, ili Bwana aendelee kukutengeneza, ili Bwana aendelee kukusimamia, ili Bwana aendelee kukubariki sawa sawa na mapenzi yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, bado ninaona kama kuna mtu ambaye bado amekaa. Ninatamani kuona kila mtu aweze kusimama hapo alipo, ili tuweze kumtukuza Bwana, ili tuweze kumwabudu huyu Bwana, ili tuweze kusema na huyu Mungu wetu ambaye anasema kwamba yeye ni kimbilio letu, ambaye anasema kwamba yeye ni mchungaji wetu katika maisha yetu. Rakaraseka reshe karasapa rakarasaporoko rasheresekarapa arasekarasha ayayaya. Kama kuna mtu ambaye ninaongea na we muda huu, unaweza ukamwomba Bwana wakati huu. Bwana uwapiganie watoto wako, Bwana ukafanye kuwa baraka katikati ya maisha yao. Bwana.
Bwana ukawasimamie, Bwana ukawaimarishe, Bwana ukawaokoe. Mungu mtakatifu, ukawasimamie hata kwenye hizo changamoto ambazo unapitia. Bwana umesema kwamba wewe ndiye mchungaji wetu, wewe ndiye kimbilio letu. Rakaraseka rasheresakarapa arasesheresha. Bwana waponye watoto wako, Bwana wapiganie watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na mtu ambaye bado hajabadilika, ninaongea na mtu ambaye bado hajaamua kuyatoa maisha yake kwa Yesu. Ninaongea na wewe sasa, amua, amua, amua kumtumikia huyu Bwana, amua kumtegemea Bwana, kwa kuwa kuna majira na wakati ambao utamtafuta Bwana hatasikia, kwa sababu unamtafuta Mungu wakati wa raha, unamtafuta Mungu wakati ambao wewe unataka. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea nguvu na ushindi kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kama wewe umeweka imani yako kwa Bwana, kama wewe unamwamini huyu Mungu, pokea ushindi, pokea nguvu, pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama ninaongea na mtu ambaye anaumwa muda huu, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Power of God, power of God, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukaonekane kwa watoto wako.
Ulikuwa nami Getrude Komba. Karibu kufuatilia mafundisho ambayo yanakuja.